Kwingineko, kaunti tatu kaskazini mwa Kenya zimeweka mkataba wa kuhifadhi vijimito vinavyoendelea kukauka vinavyotiririka na kuunga mto mkubwa wa Ewaso Nyiro baada ya kukamilisha kampeni ya matembezi kingoni mwa mto Ewaso Nyiro. Imebainika kwamba mto wa Ewaso Nyiro unakumbwa na athari mbalimbali za vyanzo vya maji kukauka katika siku za usoni. Kaunti hizo ni za Nyeri, Isiolo na Laikipia ambao wameweka ahadi hiyo mjini Isiolo kwenye mkutano ambao uliwakutanisha na wanamazingira walioongozwa na shirika la WWF Kenya. Zaidi ya wanamazingira 500, idadi kuu yakiwa mashirika ya uhifadhi ya jamii sehemu za mashinani, walishiriki kwenye kampeni ya msafara wa maji iliyoandaliwa na shirika la uhifadhi mazingira nchini WWF Kenya na kuanza katika msitu wa Timau, kaunti ya Meru, kwenye vyanzo vya maji ya mito ya sehemu hiyo siku ya Jumanne. Wakionekana wakiendelea na matembezi kando mwa kingo za mito na hata vijimito mbalimbali. Wanamazingira walitambua uharibifu mkubwa wa maji ikiwemo mabomba ambayo yameunganishwa kwa njia za haramu na kuchota maji kwenye vyanzo vya mito kwa matumizi ya kilimo. Aidha, wakulima wengine waliyatumia kunyunyizia mashamba kupitia mbinu ambazo si za sawa zinazochangia uchafuzi wa maji kupitia matumizi ya kemikali.
Do you know your rights? Do you know that access to enough clean water is your right? So when you're aware, you can now demand for better services from the national government as well as the county government. Na tuna complement the government pia, because we know they don't have the resources, enough adequate resources. So we work very, very closely with the county, with the national government, complementing those efforts, ili tujue those best practices that can enable us to be better at managing our resources for us today and for our future generations.
Wakizungumza kwenye warsha katika siku ya mwisho, waziri wa maji na mali asili kutoka kaunti ya Laikipia, Lea Njeri, alisema kwamba sasa kaunti yake itaangazia jitihada za kuuokoa mto Nanyuki katika kipindi cha mwaka mmoja.
Water companies should not abstract water directly from the river. They need to find ways to have a reservoir. And if that position is taken, what's going to happen? Because I know this is not by any way a small investment, is that we will push the pressure to the national government to also help us to be able to build reservoirs that will contain water during the rainy season.
Usimamizi wa kaunti ya Nyeri nao umeahidi kuhifadhi mazingira kingoni mwa mito na vijimito vyake ambavyo vimeharibiwa kutokana na kilimo kibovu na shughuli zingine za binadamu, huku wakitunza vyema vyanzo vya maji ya mito.
Recommendation will be first and foremost having a lot of campaign and creating community awareness about the water resource and everything that we do as organizations and different governmental institutions regarding the water resource involve the community. It creates a sense of ownership and they are able to protect the resource themselves, knowing that this is ours, we are protecting it for our own benefit. We are doing it for also for other people to benefit. People will not be selfish when they know they can get just what is enough for them and leave the rest for the other people.
Warsha hiyo ilikamilisha kampeni ya matembezi kutoka Meru kingoni mwa mito mikuu inayounga mto Ewaso Nyiro wenye urefu wa kilomita 700 unaomwaya maji yake katika kinamasi cha Loriana huko Samburu. Wana mazingira walikubaliana na mapendekezo kadhaa ikiwemo kuhusisha uongozi wa kaunti na serikali kuu ili kuhakikisha usimamizi endelevu wa maji, kukuza mbinu bora za kilimo, kutatua changamoto zinazopelekea kupungua kwa maji mitoni na vilevile ongezeko la uchafuzi wa mito kupitia matumizi ya kemikali za kilimo. Kwingineko, serikali